Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana tumekutana kupitia nafasi zote matoni kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii kutokea Konde Gang, namzungumzia Ibraah. Ibraah bana ameamua kurusha kijembe pia kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya taarifa ambazo zilitoka kipindi cha nyuma, Diamond akisema kwamba ilikuwa ni mwezi wa saba, alisema kwamba yeye ataanza kutoa nyimbo rasmi mwezi wa saba. Ilikuwa ni mwezi wa sita mwishoni manake, akisema kwamba mwezi wa saba ataanza kutoa nyimbo rasmi na atakuwa namba moja kuanzia mwezi wa saba huo mpaka itapofika Januari 2024 ndo atatoka pale namba moja on trending. Lakini sasa Ibraah yeye pia baada ya kuwa ameachia ngoma yake hivi karibuni, nyimbo na kama siku 4 sasa hivi imeachiwa rasmi. Amekuja akafanya interview akaulizwa kuhusiana na hiyo swala kwamba Diamond bana alisema kwamba yeye anataka kukaa namba moja on trending kwa muda wa mwaka mzima, maanake kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2024. Lakini Ibraah akaja akapinga akasema kwamba hicho kitu hakiwezekani. Katika nchi hii ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam hakuna msanii ambaye anaweza akakaa namba moja on trending kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo akamwambia kwamba kama vipi aachie mawe na mimi niachie jiwe. Yaani aachie jiwe Diamond na mimi niachie, tuone kama atakaa namba moja on trending. Kwa hiyo maana yake Ibraah anajikubali kwamba akiamua kuachia jiwe na Diamond aachie jiwe, basi anaweza akamchomoa na Ibraah akawa namba moja on trending, Diamond akawa hata namba 2 au namba 3. Lakini anakuambia hakuna msanii ambaye anaweza kukaa namba moja on trending kwa mwaka mzima. Lakini Diamond yeye hata kama sio yeye, kwa mfano sasa hivi wimbo ambao Diamond kashirikishwa na Baba Levo upo namba moja on trending. Kwa maana yake yeye pia tunasema kwamba Diamond yupo namba moja on trending. Lakini pia kuna nyimbo mfano Enjoy ambayo iliingia pia namba moja on trending baada ya kuwa ametoa ile video, ilikaa namba moja. Diamond pia akatoa ngoma yake ambayo ilikaa pia namba moja. Kwa hiyo yeye akifanya hivyo akiwa anaingia mara moja moja, yani akitoa nyimbo yake anaingia, akitoa akishirikishwa pia anaingia namba moja, bado tunahesabu kama vile Diamond kaingia namba moja on trending. Lakini Ibraah anakwambia hakuna msanii ambaye anaweza kuingia namba moja mwaka mzima. Hem, tumsikilize hapo alafu tuone pia watu wanasemaje.
Huu mwezi ni mwezi wangu. Anayejiona yuko sawa tuweke tuondoke.
Ili umeliahidi Ibraah.
Huu ni mwezi ni wa kwangu. Anaona yuko sawa tia chupa tuondoke. Sijawahi kuona huyo msanii na hata kuja kuzaliwa kukaa trend mwaka mzima Dar es Salaam Tanzania. Yaani akae yeye mwaka mzima Dar es Salaam Tanzania. Hakuna, sijawahi kumuona.
Hajatokea.
Hajawahi kutokea na hatotokea.
Diamond kasema hivyo kwamba
hajatokea na hatotokea mwaka mzima akae trend namba moja Tanzania, hatotokea. Huu mwezi ni mwezi wangu. Anayejiona yuko sawa tuweke tuondoke.
Ili umeliahidi Ibraah.
Huu ni mwezi ni wa kwangu. Anaona yuko sawa tia chupa tuondoke. Sijawahi kuona huyo msanii na hata kuja kuzaliwa kukaa trend mwaka mzima Dar es Salaam Tanzania. Yaani akae yeye mwaka mzima Dar es Salaam Tanzania. Hakuna, sijawahi kumuona.
Hajatokea.
Hajawahi kutokea na hatotokea.
Diamond kasema hivyo kwamba
hajatokea na hatotokea mwaka mzima akae trend namba moja Tanzania, hatotokea.
Wanasema kwamba niamsheni Diamond, mwambieni kuna ujumbe wake huku kutoka kwa Ibraah. Mtoto na balaa huyu ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba sasa huyu naye anaongea nini? Hata Zuchu tu humwezi, halafu nataka kushindana na Diamond. Ila kweli kuna watu wengine akili zao sijui zipoje. Yaani huyu mtoto mdogo hata tu Zuchu, uwezo alionao Zuchu, huyu anaingia mara mbili na nusu, halafu anakuja kumwongelea msanii namba moja kutokea Afrika Mashariki na Kati, Diamond Platnumz. Yaani sikapendagi haka katoto, kanajionaga si ni kanani, kanajionaga ni kakubwa, wakati maskini wa Mungu hata bosi wako tu hamwezi Diamond, alafu wewe unakuja kujilinganisha na Diamond kweli? Are you serious? Wasa ndio maana Mondi alisema vita zingine hazifai hata kupeleka visu, inabidi tu ukae pembeni. Sasa Ibraah naye anaongea nini jamani? Mtoto mdogo, bosi wako mwenyewe amemshindwa. Yaani Harmonize anapambana kupambana na Diamond lakini hawezi hata kumfikia hata robo, halafu wewe unakuja kuongea mambo ya kijinga kama haya. Sasa kwamba katoto kamepiga tayari moshi, kameshavuta bangi kama ndugu yake. Da, juzi tu kalilia maisha magumu, sahii kanaongea uchulo. Ila kwa kweli wasanii wa Tanzania ni wanafiki sana. Yaani wewe ni wa kujilinganisha na Diamond kabisa.
Wakati juzi ulikuwa unalialia kwamba maisha yako ya usanii yamekuwa ni magumu. Hata Zuchu tu mfikii. Zuchu kwenye total views ana karibia milioni 600, halafu wewe hata milioni 200 hujafikisha, unatuambia nini wewe mpuzi? Wasi kwamba sasa kosa lake ni nini? Mtu asijisifie. Mbona Mondi anajisifiaga sana usiku na mchana? Ibraah naye kaongea kwake. Ni kawaida wasanii kujigamba, hata kama anajua ukweli mimi yule jamaa simfikii, ila anaamua tu kuongea hivyo kujifariji, ila sio kwamba anamaanisha. Wasi kwamba matako yake huyu yanamuwasha mpuzi tu. Sasa wewe na kujilinganisha na Diamond, Simba, Simba Rama, Simba Dangote, Simba aliyeshindikana, wewe na kujilinganisha naye. Wasanii wangapi ambao wakimwona Simba wanakimbia kabisa, alafu wewe ndio unakuja kujilinganisha na Diamond? Huyu dogo vipi huyu? Wasema fala hili lilikuwa lalala nje WCB, naomba nafasi likanyimwa, sasa hivi linaanza kurusha maneno kwamba alikuwa analala nje Wasafi akiomba msaada, anataka kusainiwa pale, lakini sasa hivi anaanza kurusha maneno maneno. Wanasema kwamba mpuzi kweli huyu aliyekupost, aliyekusupport aonekani, kwani ulikuwa wapi? Yuko period. Wasema alafu kamesha kula kijiti haka dogo. Akili yake kana maneno kaongea sio akili yake kabisa, inaonekana kuna shida. Wanasema kwamba hakajitambui haka, kanapenda kiki sana, ndio maana mashabiki hawana muda naye, hata ongee nini, mara anajifananisha na Vanny Boy, mara anajifananisha na Mondi, mara Mondi toa ngoma hizo ngoma, mashabiki ndo waamuzi kama kweli zitakaa trending mwaka mzima, au unajifurahisha baada ya kuvimbiwa mbaazi, umekula maharage yako kule, halafu unakuja kutuambia eti Diamond hakuwezi. Leo nilikuwa najiuliza uko wapi siku hizi, kumbe bado upo, maskini wa Mungu. Mtoto mdogo anaanza kuota na yeye manyoya. Basi kwamba mtoto huyo hajui asemalo, sijui kama kaisikiliza dollars. Da, ile Mondi anatisha sana kwa kweli. Kama mandevu huyu mwezi hudogo hana akili. Watoto warudi shule kwanza. Kaibla kamechizika kumbe. Kwani akajui kuwa Diamond ni baba wa taifa kwenye mziki? Au mtoto anajitoa password, anajifanya hajui chochote. Wasema huyu Ibraah atakuja kusema mimi Wasafi ndugu zangu siku moja, aone mbele kwa jicho la mbali sana. Uhakika chali yangu. Wasema kwamba wewe unakanyagwa dogo, huna akili. Wasema kwani huyu ndio nani au ni msanii wa wapi? Mbona mimi simjui. Wasema kwani Ibraah ndo nani jamani? Uhakika mimi simuelewi dogo. Ni wa wapi, anafanya kazi gani? Ni msanii pia kwani? Mbona mimi sijawahi kumuona hata siku moja? Hebu niambieni basi anatokea wapi? Ni anafanya shughuli gani? Anafanya shughuli gani? Anatokea wapi? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi tutanao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa kabisa ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya neno subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku na kuhakikishia hukosi taarifa za mastaa wako pendwa kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi. Ciao.